Naam, na kwa njia ya Skype sasa tunaungana na Daktari Gideon Mlawa kutoka Queen's Hospital London, ambayo yuko mstari wa mbele katika kupambana na COVID-19. Daktari Mlawa, karibu sana katika studio zetu, na kwanza kabisa nafahamu uko mstari wa mbele kupambana na COVID-19. Kirusi hiki kipya ambacho kimegundulika hivi karibuni Afrika Kusini kina tofauti gani na virusi vingine? Uingereza tayari imeshaweka masharti.
Asante sana kwa kunikaribisha katika kipindi hiki. Na kuhusu kirusi kipya ambacho kinaitwa Omicron, kiko tofauti na virusi vingine kwa sababu kwenye sehemu ya juu ambayo ni spike protein kuna mabadiliko kama zaidi ya 50, na mabadiliko ambayo yako kwenye hiyo kirusi ni zaidi ya 50, lakini 30 yako kwenye ile spike protein, na kinga za mwili zinapotambua kirusi hicho inabidi zijue spike protein ikoje, lakini kwa sababu mdudu huyo anabadilika, ina maana kwamba kirusi hiki kiko tofauti na virusi vingine kwa sababu ya mabadiliko ambayo yanatokea mara kwa mara, kiasi kwamba kinga za mwili haziwezi kutambua kirusi hiki, au hata chanjo ambazo tu sasa hivi tunazipata hatuna uhakika kwamba zinaweza zikakuwa mahiri na kufanya kazi dhidi ya kirusi hiki. Lakini tunachojua ni kwamba wagonjwa ambao wa kwanza ambao walitambuliwa na kirusi hiki kwa mara ya kwanza ni watu ambao pengine walikuwa na kinga ndogo za mwili, na tuwashukuru sana na kuwasifu madaktari wa South Africa kuweza kutangaza mapema kwamba wamekiona kirusi hiki, na sio lazima kwamba kirusi hiki kimeanzia Afrika ya Kusini au Botswana. Kinaweza kuwa kilianzia sehemu yote ya dunia, lakini wanasayansi mahiri wa South Africa wameweza kutangaza na kugundua kirusi hiki mapema zaidi na kuitangazia dunia yote kuchukua tahadhari.
Na kwa maana hiyo basi, kuna kitu gani ambacho cha kitabibu ama cha muhimu kuhusu kujikinga kwake na tiba yake ambapo watu wanatakiwa kutambua kwa wakati huu?
Kwa wakati huu, baadhi ya tahadhari ambazo tunachukua ni kuvaa barakoa. Tukiwa kama hata hapa Uingereza hospitali au ukienda dukani tunavaa barakoa na kuchukua tahadhari zote. Lakini cha muhimu kabisa ni kuhusu chanjo, kwamba lazima tuchukue chanjo. Kwa nchi ambazo za huku ughaibuni tuna bahati kwamba chanjo zipo na watu wengine tumepata chanjo. Mimi mwenyewe nimepata chanjo 3, lakini kwa nchi za kwetu kama za Afrika na sehemu nyingine ambazo chanjo ni tatizo, tunaiomba dunia, watu ambao nchi ambazo za ughaibuni ambazo zina chanjo ya kutosha kuweza kugawanya hizi chanjo sawasawa kwa watu wote, kwa sababu ukipata chanjo moja au mbili kidogo inasaidia. Hatuna uhakika kuhusu kirusi hiki, lakini tunajua kwamba kuchukua tahadhari kama kuvaa barakoa, usiende sehemu ambazo kuna makundi ambayo sio ya muhimu, inaweza ikasaidia. Cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba chanjo watu wanapata, na mimi naita WHO na nchi zingine ambazo zimeendelea zina chanjo nyingi za COVID. Tupeleke chanjo hizi sehemu nyingine za Afrika na sehemu nyingine ambazo watu wanahitaji. Kwa hapa Uingereza tunafanya booster program ambao kila mmoja anapata hiyo chanjo. Mimi mwenyewe nimepata wiki iliyopita.
Shukrani sana Daktari Mlawa, tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana na kuwasiliana na wewe kuhusiana na yote ambayo yanaendelea kuhusiana na kirusi hiki kipya na hasa masharti ambayo yamekuwa yakiwekwa katika nchi nyingine na vile vile Uingereza.